Hongera kwa kushinda knockout, umemdondosha mwenzako, lakini pia inaonekana ni pambano la mlikamiana, hakuna mtoto kudefense, mlikuwa mnapigana. Siri ni nini?
Siri ni mazoezi kwa sababu yeye kajiandaa na mimi nimejiandaa. Sema mimi nimejiandaa zaidi yake kwa sababu mimi ni mkubwa kwake. Na hicho alikuwa anakielewa zamani, lakini anajigamba kwenye vyombo vya habari. Mimi nikamwambia sijigambi. Mimi naenda kuonyesha ngumi ulingoni, ujue kama Majugu ndo nani. Kwa hiyo kaelewa Majugu ndo nani. Sema siri kubwa ni walimu wangu kuniandaa vizuri. Yes.
Tumeona namna mlikuwa mnacheza ni kama kuna muda ulikuwa unailazimisha KO, ulipanga ama kwa sababu uliona mpinzani wako tayari ameshaingia kwenye mfumo?
Mpinzani wangu mimi nimemuelewa mapema kama KO inakubali. Sema ilikuwa haijakaa vizuri. Kwa hiyo ilikuwa naiona mapema kwamba KO hata raundi ya pili ilikuwa anakaa, lakini ilikuwa haijakaa vizuri. Kwa hiyo ndo ilikuwa nailazimisha ili ikae.
Unadhani ni nini kilichokuwa kinakwamisha hiyo KO isipatikane mapema?
Kukwamisha kwanza ni uzoefu, kwa sababu sio mzoefu sana na ringi. Kwa hiyo ilikuwa inanisumbua sana ile ringi. Kwa hiyo uzoefu tu ndo umenichangia vile, lakini kama ni uzoefu basi ilikuwa mapema anakaa.
Tujue staili ya ndevu inaitwaje hiyo, kwa sababu tumeona iko kiupande upande.
Hii staili hii kanipa mwalimu wangu ambaye anaitwa Mkongwe Heri. Huyu Mkongwe Heri hakunipa siri kamili ya hii staili, lakini kanionyesha kwamba hii ndo kila kitu. Kwa hiyo kanambia mimi mpaka unidondoshe mtu ndo nitakupa siri ya hii ndevu.
Sema unafanana na Ibrahim Bacca eh?
Yani nafanana sana na mabondia wengi, hata najifananisha sana na Mike Tyson, na nataka nicheze hata kama Mike Tyson. Na namtamani sana Mike Tyson nikutane naye kwa sababu namkubali sana.
Nani sasa unamtumia salamu, bondia gani anayefuata?
Bondia mimi namtumia salamu wowote kwa sababu mimi ambao walimu wangu watanipangia bondia fulani nicheze naye, mimi nitacheza naye. Kwa hiyo wowote yule ambaye nitapangwa naye mimi ndo nitacheza naye. Kwa hiyo natumia salamu mabondia wote.
Huko huko visiwani ni bondia gani unamhitaji kutoka bara?
Siwezi kusema kwa sasa hivi ni mapema sana, lakini bondia wote ambaye atajiamini basi mimi niko tayari.
Ya, asante sana.
Okay.
Champion, pole kwa kupoteza pambano, hakika ilikuwa ni pambano zuri. Nini kimesababisha umepoteza kwa KO?
Kilichosababisha nimepoteza kwa KO, cha kwanza movement ilipotea, yani iliteleza. Kwa hiyo baada ya kuteleza nikawa kwa bahati mbaya nimekutana ngumi. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya mchezo na wala sitokata tamaa kwa sababu ni mchezo kama michezo mingine. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kuna muda ulitaka kunyanyuka pale baada ya kupigwa KO, ni kama unataka kuendelea na pambano lakini network ilikuwa haijarudi, mwamuzi akakusaidia. Hii kwako nizungumziaje?
Hii naizungumzia kwanza, bondia yuko tayari kufa ulingoni kivyovyote vile. Kwa hiyo mie roho yangu ilikuwa bado inaendelea kusurvive kwa ajili ya hili pambano, ila ndio hivyo tu mchezo, Mungu kamjalia mwenzangu kapata ushindi fresh, ila kimchezo naweza nikajipanga nikampiga tena hata kesho, sema ndio hivyo tu mchezo, kwa leo imetokea hivi, siwezi nikalaumu sana kwa sababu ni matokeo pia hata Mungu kayapanga.
Kuna wakati ulikuwa unaonekana kama pambano umelimudu hivi kwa sababu mlikuwa mnapigana. Unadhani ni nini kilichokukwamisha ambacho kimepelekea mpaka umepoteza hilo pambano ukiachana tu na kuteleza?
Kilichonikwamisha niseme vile vile tu ni mipango ya Mungu, sababu Mungu akiamua hakuna linaloshindikana kwake.
Ukiachana na huyu, ni bondia gani ambaye unamhitaji kutoka visiwani ama bara?
Bondia yoyote yule mimi nayemhitaji ajitokeze. Sema ndo hivyo, kuna baadhi ya mabondia mimi nacheza uzito kilo 58. Kwa hiyo kama kuna bondia kilo 58 mimi fresh. Niko tayari.
Asante.